Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtukufu wetu wa darja mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na masahaba wake wote kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, kama ilivyo kawaida yangu, ni kuzirudisha tena shukurani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikisha sisi sote kwa ujumla kuhudhuria katika dua ya leo ambayo tumekuwa tukiitangaza takriban wiki nzima, dua inayokwenda kwa anwani Duaul Istijal Liljumjumia, ambayo itaambatana na ubani, imma ubani dhikri au ubani Makka. Lakini pia dua hii tumeiandika kwa wino wa zaafarani na maji ya wardi na miski ndani yake, na ndiyo maana tukaagiza kila mmoja aje na chupa angalau ya lita 1.5 ili aweze kulipata kombe hilo, kwani kombe hilo ndilo litakalotumika na huo ubani uliokuja nao leo. Lakini pia tukakutangazieni kwamba leo tutatoa dawa inayoitwa Wardi Kandi kwa wote watakaohudhuria, watapatiwa dawa hizo. Cha kustaajabisha, watu wamekuwa sio watulivu, wamekuwa na vurugu, kila mmoja anataka kukaa mbele. Sisi tulitangaza kwamba kila atakayehudhuria atapata dawa hii, na wala msiwe na shaka, huo umekaa mbele, huo umekaa nyuma, utapata dawa hii. Ndugu zangu, siku zote nimekuwa nikisisitiza kwa kusema kwamba hakuna silaha kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia nayo mwanadamu kama silaha ya dua. Dua ni silaha kubwa. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa ufafanuzi, anasema yusibu wala yukhtiu. Dua shabaha yake inalenga, haikosei. Unaweza ukaenda porini ukamlenga mnyama ukamkosa, lakini sio dua. Ukilenga tatizo kupitia dua, basi jua kwamba shabaha yake inapatia. Haya ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad. Labda wewe mwenyewe uwe huna imani na yule unayemuomba, uwe huna uhakika na kile unachokiomba, lakini kama unayo imani, kama unayo yakini, basi shabaha yenye kupatia ni shabaha ya dua. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Dua ina msaada mkubwa wa kuliondosha lile balaa ambalo limekushukia, kama ambavyo ina msaada mkubwa wa kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisipate kushuka. Hii ndiyo dua hii. Kama kuna balaa ambalo limekuteremkia wewe, iwe ni maradhi, ugumu wa maisha, ugumu wa biashara, ugumu wa ndoa, ugumu wa kazi, hili ni balaa. Hakuna chenye uwezo wa kuliondosha isipokuwa ni dua.
Lakini pia dua ina uwezo wa kuzuia lile balaa hata kama halijashuka. Dua haina figisu figisu, lakini dawa zote zina figisu figisu isipokuwa dua tu. Dua haina figisu figisu, na hasa ukizingatia dua tunazozisoma hapa sisi ni dua ambazo maathuratu anin nabii sallallahu alaihi wasallam, zilizofundishwa na kupokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad, lazima tujibiwe biidhnillahi alkarim. Tusemeni inshallah. Sasa leo tunafanya duaul istijal liljumjumia ambayo inaambatana na ubani, lakini pia tumeiandika dua hii kwa kutumia zaafarani iliyochanganywa na majiwardi na miski. Nitakupeni mukhtasari wa maelezo ya dua hii ili kila mmoja awe na imani na hiki anachokifanya hapa. Tutaanza leo kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema Allahumma inna nas'aluka ya muqallibal qulubi wad-duhuri wash-shuhuri wal ayami. E Mwenyezi Mungu, hakika sisi tunakuomba wewe ndiye mwenye uwezo wa kuzigeuza nyoyo, kuyageuza masiku, kuigeuza miezi na kuigeuza miaka. Kusudio letu sisi atugeuzie nyoyo za waume na wake. Kama mume alikuwa anakuchukia basi awe anakupenda, au mke alikuwa anakuchukia awe na mapenzi. Lakini lengo letu pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ageuze nyoyo za wateja wetu. Kama wewe ni mfanya biashara, hapo mwanzo ulikuwa unafanya biashara vizuri, lakini ghafla biashara imedropu. Sasa unamuomba Mungu ageuze zile nyoyo za wateja ili wakuelekee katika biashara. Lakini pia kama ulikuwa unafanya kazi, una bosi wako, hapo mwanzo alikuwa na mapenzi na wewe, lakini ghafla amekubadilikia, basi jua kwamba muqallibul qulub, mwenye uwezo wa kuzigeuza nyoyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ndio siku ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala augeuze moyo wa bosi wako, badala ya chuki iliyopo yawepo mapenzi. Ndio maana tunaanza Allahumma inna nas'aluka ya muqallibal qulubi. E Mwenyezi Mungu, hakika sisi tunakuomba wewe, e mwenye uwezo wa kuzigeuza nyoyo, wal ayyam washuhur waduhur, na una uwezo wa kuyageuza masiku, una uwezo wa kuigeuza miezi, una uwezo wa kugeuza miaka. Kama masiku yako yajayo yalikuwa ni yenye shida, unamuomba Allah ayabadilishe, badala ya shida iwe raha, badala ya dhiki iwe faraja. Kama miezi inayokuja ulikuwa umepangiwa kuwa ni miezi yenye matatizo, basi abadilishe, badala ya matatizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe faraja katika maisha yako. Kadhalika miaka. Dua hii ni muhimu kuliko unavyofikiria. Muhimu ni kuitengeneza nafsi yako wewe na kuwa na utulivu, na fikra zako zote ziwe mahala hapa, fikra zako zisiwe nje. Mara nyingi tunafeli kwa sababu tunakuja hapa hatuna utulivu, hatujahudhurisha nyoyo, mambo yako nje, huwezi ukafanikiwa kwa mtindo huo. Lakini dua inaendelea kusema nasaluka ya muqallibul qulubi innaka ala kulli shay'in qadir, tunakuomba ewe mwenye uwezo wa kugeuza nyoyo, hakika wewe juu ya kila kitu ni muweza. Nasaluka biasmaika alhusna, tunakuomba kwa majina yako matukufu. Wa nasaluka bisab'i samawati wal ardhina, na tunakuomba kwa siri iliyojificha kwenye ardhi saba na mbingu saba. Kuna mambo mengi yanayotendeka ardhini, kuna mambo mengi yanayotendeka mbinguni, mimi na wewe hatuyajui. Mambo haya ni ya siri. Sasa tunamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua ya jumjumia, atujibu dua yetu kwa siri zilizojificha kwenye mbingu saba na kwenye ardhi saba. Wanasaluka bitaurati Musa, na tunakuomba kwa siri iliyojificha kwenye Taurati ya Musa. Wa Injili Isa, na siri iliyojificha kwenye Injili ya Isa.
Wa Zaburi Daudi, na siri iliyojificha kwenye Zaburi ya Nabiyullahi Daud. Wal Furqan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa siri iliyojificha kwenye Qur'ani iliyoteremshwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nas'aluka biljumjumia, tunakuomba e Mwenyezi Mungu kwa siri iliyojificha kwenye dua hii ya jumjumia. Tukifika hapo tutapeana fursa, kila mmoja anuie sasa. Ukiwa wewe unamkusudia mumeo, e Mwenyezi Mungu nibadilishie moyo wa mume wangu, siuelewi elewi, yani mume wangu mimi simuelewi elewi, haeleweki, mbele ya kuchezi nyuma ya kutikisike, eh? Sasa wewe utamkusudia mumeo, lakini kama unamkusudia bosi utanuia hapo, na kama unakusudia wateja katika biashara utafanya hivyo. Lakini kama unakusudia Allah akuondoshe maradhi, utamwambia aibadilishe ile hali ya maradhi iwe ni hali ya afya. Utaomba lile unalolikusudia, na mwisho wa maombi utapuliza huo ubani wako. Huo ubani unakuja kutumika na hili kombe tutakaloligawa leo. Mimi naamini mutakwenda kushuhudia maajabu makubwa, tusemeni inshallah. Baada ya kuwa umenuia na umepuliza kwenye huo ubani, tutaendelea na dua. Na dua yenyewe tutamwambia Allah, Allahumma ya Jabbar inqalib kadha wa kadha. E Mwenyezi Mungu, wewe ndiyo Jabari, tunakuomba ugeuze kadha wa kadha. Ya Azizu ya Muqtadiru inna batsha rabbika la shadid ya muhlika Adi wa Thamud. Tutamwambia Allah, hakika vitimbwi vyako ni vikali, ewe ulioangamiza Bani Thamudi na Bani Adi. Hii ndiyo dua jamani inayoitwa duaul istijali liljumjumia. Maana ya duaul istijali liljumjumia ni dua yenye majibu ya haraka. Kwa hiyo inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua kubwa tutakayoifanya leo iwe ni sababu ya kutatuliwa shida zetu, tusemeni inshallah. Na tutaigawa hii dawa ya Wardi Kandi. Hii dawa ya Wardi Kandi ni dawa ya kunywa. Ni dawa ya kunywa, lakini inatatua shida nyingi. Miongoni mwa shida ambazo zinatatuliwa na dawa hii, kwanza ni kuondosha maradhi ambayo ni sugu, maradhi ambayo yako katika mfumo wa damu. Na damu ndio kila kitu jamani, mtu asikwambie kitu, damu ndio kila kitu. Na ndio maana hata ukienda hospitali, cha kwanza utapimwa damu, pamoja na kuwa unaweza ukapimwa haja ndogo, haja kubwa na x-ray, lakini damu ni kitu muhimu. Kwa hiyo dawa ya Wardi Kandi inaingia kwenye mfumo wa damu kwa ajili ya kuondosha wale bakteria walioko katika damu. Na bakteria wamegawanyika katika sehemu mbili. Wapo bakteria wa kibaiolojia na wapo bakteria wasiokuwa wa kibaiolojia. Tunaposema bakteria wa kibaiolojia ni mfano wanaosababisha malaria au typhoid au wale wanaosababisha UTI. Hawa ni bakteria wa kibaiolojia. Bakteria wasiokuwa wa kibaiolojia ni wale wanaosababishwa na miguso ya kichawi au miguso ya kishetani. Pia bakteria hawa wana uwezo wa kukaa kwenye damu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna shaitana yajri minal insani majra dami, hakika shetani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuingia katika mwili wa mwanadamu na kutembea kupitia njia za damu. Shetani ana uwezo wa kukuvaa wewe akaanza kutembea kupitia njia za damu. Na shetani anazo sumu za kishetani. Shetani wa kijini anazo sumu za kishetani, na zile sumu akishazitema zinaingia kwenye mfumo wa damu, utake usitake. Lakini huyu huyu shetani anaweza kukuvaa akaingia na sumu za kichawi, kisha akazitia kwenye ule mfumo wa damu.
Kwa hiyo hizo sumu za kichawi zitakuwa zinatembea kupitia njia za damu katika mwili wako, na ndio maana utaona kuna baadhi ya watu wengi wanashtakia kuhisi kutembelewa na vitu katika miili yao. Wapo wanaoshtakia hivyo, lakini kuna wengine wanashtakia matatizo ya kuhamahama. Leo ataumwa hiki, kesho ataumwa kile, siku nyingine ataumwa hiki. Matatizo yanahama, yanakwenda sehemu tofauti tofauti katika mwili wake. Yanahama vipi? Kwa sababu yako katika mfumo wa damu. Kwa hiyo utakuta yanahama pamoja na ule mzunguko wa nini? Mzunguko wa damu. Hawa ni bakteria wasiokuwa kawaida wanaosababishwa na miguso ya kichawi au miguso ya kishetani, wanaokaa kwenye mfumo wa damu, wanakuwa katika ule mzunguko wa damu. Zainul Abidin, mjukuu wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, aliwafundisha watu walipokuwa wanataka kufanya hijama. Hijama ni kutoa damu chafu, ni kutoa sumu iliyoko katika mwili. Sasa akawafundisha dua, munapotaka kufanya hijama someni dua hii. Akawaambia semeni, Allahumma inni a'udhu bika min alhasadi wal aini wasihri wanahasi fi dami. E Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninajilinda kwako kutokana na husda na kijicho na nuksi na uchawi ulioko kwenye damu. Hii inatuthibitishia kwamba kumbe kuna baadhi ya hasadi, baadhi ya vijicho, baadhi ya nuksi, baadhi ya chawi zinakaa kwenye damu. Ndio maana tukakuandalia dawa inayoitwa Wardi Kandi, uitumie ili iingie kwenye mfumo wa damu kwa ajili ya kuondosha yale matatizo yaliyoko kwenye damu. Ni dawa muhimu kuliko unavyofikiria. Mimi ninaamini ukifuata maelekezo kama nitakavyokuelekeza, wallahi utajihisi tofauti kubwa. Tusemeni inshallah. Kwa hiyo Wardi Kandi tutaipata. Kwa hiyo usione mbona ni dawa ya kunywa misiogi. Yapo matatizo yapo kwenye damu, hata nuksi zinakaa kwenye damu, kuna baadhi ya vifungo vinakaa kwenye damu, vijicho vinakaa katika damu, hasadi zinakaa katika damu. Maelekezo ya kuitumia Wardi Kandi ni aina tatu tu, hakuna cha nne. Ukishindwa kutumia katika moja ya haya mambo matatu, basi Wardi Kandi itakuwa imekushinda kuitumia. Kwanza, unaweza ukaandaa maziwa fresh ukayachemsha, yakiwa ya moto hivyo hivyo, tia kwenye kikombe kimoja, halafu chukua kijiko kidogo kile cha sukari cha chai kile, chota ile dawa ya Wardi Kandi, weka kwenye maziwa yako fresh, halafu unuie innamal a'malu binniyati. E Mwenyezi Mungu, kama kuna hasadi, kama kuna vijicho, kama kuna uchawi, kama kuna nuksi ambayo iko kwenye damu, e Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa siri iliyomo katika dawa hii, ondosha matatizo yote hayo. Kisha utakunywa baada ya kuwa umenuia. Utafanya hivyo asubuhi, lakini pia utafanya hivyo wakati wa kulala. Hayo ni matumizi namba moja, maziwa fresh. Na maziwa fresh tumeweka kuwa ni matumizi namba moja kwa sababu maziwa ndiyo chakula chetu sisi. Mtoto anapozaliwa cha kwanza anatumia nini? Maziwa. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika safari yake ya Israi na Miiraji, aliletewa vyombo vitatu. Chombo kimoja kilikuwa kina maji, na chombo kingine kilikuwa kina pombe, na chombo cha tatu kilikuwa kina maziwa. Akaambiwa achague chombo kimojawapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachagua maziwa. Jibrilu alaihi salamu akamwambia, ikhtarta alfitrata, umechagua umbile. Hili ndilo umbo la mwanadamu. Umechagua chakula ambacho ni chakula chako wewe na ummati wako. Hakuchagua maji wala hakuchagua pombe. Tena Jibril akamwambia, ungechagua maji la ghariqati ummatuka, umati wako wangeghiriki kwa maji. Kisha akamwambia, ungechagua pombe wewe, la ghawati ummatuka, umati wako wote wangepotea wakawa walevi. Lakini leo ndio maana unaona Gharika ya maji inaweza ikatokea sehemu nyingine, isiwe dunia nzima kama ilivyokuwa kwa Nuhu. Lakini pia watu wanaweza kuwa ni walevi, lakini wengine hawataki hata kusikia ule ulevi. Hii ndio baraka ya mtume wetu Muhammad kuchagua maziwa. Kwa hiyo namba moja ya matumizi ya Wardi Kandi utaitumia kwenye maziwa. Tafadhali weka dawa yako maziwa yakiwa ya moto, usiyaweke maziwa yakiwa yamepoa. Kwa hiyo hata sasa utakapoamua kutumia, unaweza ukatumia yakiwa ya moto au yakiwa yamepoa, lakini wakati unaiweka dawa, weka maziwa yakiwa ya moto. Kuna mwingine anasema mimi huwa situmii maziwa, lakini kama una uwezo wa kutumia maziwa, itumie hii dawa ya Wardi Kandi kwenye maziwa. Yule ambaye hawezi kutumia maziwa atakoroga uji ambao ni mwepesi. Usikoroge ule uji mzito, koroga uji ambao ni mwepesi sana. Kisha utachukua kijiko kimoja cha dawa ya Wardi Kandi utatia kwenye huo uji. Weka dawa uji ukiwa bado wa moto, weka dawa uji ukiwa bado, kisha kunywa. Na jioni wakati wa kulala usiku fanya hivyo hivyo. Utaenda mpaka dawa ya Wardi Kandi itakapofanya nini? Itakapomalizika. Na mtu aweza kuuliza ni uji wa sembe au sijui wa dona au wa mtama, ni uji wowote ule. Maana kuna swali kama hilo, ni uji wowote ule utatumia. Lakini pia uji umekushinda, ichukue hiyo dawa ya Wardi Kandi, andaa lita 5 za maji, tia kwenye sufuria hizo lita 5 za maji, imimine ile dawa ya Wardi Kandi yote, ichemshe iwive kama inavyoiva chai, kisha chuja vizuri. Asubuhi utapata kikombe chako kimoja kwa maji. Sasa utakunywa mara tatu, mchana utapata kikombe kimoja na usiku utapata kikombe kimoja. Hayo ndio maelekezo ya dawa ya Wardi Kandi tutakayoigawa leo. Lakini hili kombe la jumjumia hili ambapo utagawiwa leo bure na lenyewe, na huu ubani ambao umekuja nao leo, ukifika nyumbani nenda kausage ule ubani. Ukishasaga ule ubani, changanya na hili kombe. Kama unataka kulitumia kombe kwa kunywa, lichemshe kwanza. Lichemshe kwanza kwa ajili ya usalama. Hatutaki typhoid, hatutaki UTI. Ukishalichemsha lile kombe, usage ubani, kisha ubani ule utumbukize kwenye lile kombe. Hili kombe unaweza kulitumia kunywa kwa manuizi. E Mwenyezi Mungu, nibadilishie maradhi kuwa afya. Lakini pia unaweza ukapaka, badilisha chuki katika jamii kuwa upendo. Niwe na mvuto katika jamii, niwe na mvuto katika biashara, niwe na mvuto katika ndoa. Unapaka ili kombe mwili mzima. Lakini pia kombe hili unaweza ukachanganya na maji mengine ukadekia katika biashara yako au katika nyumba. Tunatoa kombe hili la jumjumia kwa sababu ndilo linaloambatana na dua yetu ya nini? Ya jumjumia. Muhimu ubani usagwe, ukishasagwa ndio uchanganywe na kombe lenyewe. Endapo utatumia kunywa na kupaka, itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu wewe ndio mwakilishi katika biashara, mwakilishi katika ndoa, mwakilishi katika kazi. Kwa hiyo ukinywa kombe na kupaka inakutosha zaidi kuliko kusema nitumie tena na kudeki na kufanya nini. Matumizi yanakuwa ni mengi, inakutosha tu upake na kunywa. Tena unapaka wakati unapotaka kulala, unapaka na unakunywa kwa manuizi. Asubuhi umeamka, umemaliza kuoga, unapaka, unakunywa, unakwenda katika shughuli zako. Mimi ninaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kutengeneza mambo yetu kupitia zoezi hili, tusemeni inshallah. Baada ya kuyasema hayo, kila mwaka tuna kawaida ya kufanya operation ya Chale Tochi. Mwaka huu sitoifanya operation hiyo kama tulivyozoea kuwatangazia watu wote wanakuja katika hiyo operation. Ndugu zangu, nataka nikuelezeni, kuna chale tatu ambazo watu wengi wamechanjwa bila kujijua. Chale aina ngapi? Tatu. Aina ya kwanza ya chale ni zile chale tochi, na aina ya pili ni chale wanga.
Na aina ya tatu ni chale giza. Tukianza na chale tochi, mtu kabla ya kurogwa, iwe ni maradhi, iwe ni nuksi, iwe ni vifungo, iwe ni tatizo la aina yoyote, kabla ya kurogwa, mchawi anachokifanya kwanza anajitahidi afanikishe kumchanja yule anayetaka kumroga. Na chale anazochanjwa, anachanjwa chale tochi. Kwa malengo gani? Kwamba huyu dawa yoyote akiishika isifanye kazi. Haifanyi kazi kwa sababu gani? Kwa sababu ukishachanjwa zile chale tochi, mahala popote utakapokwenda mchawi anakuona. Ndio kuna baadhi ya watu wanakuja, shekhe, mimi nilikuwa ninaishi Kigoma lakini nimeamua kuja Mwanza hapo kwa sababu nimewakimbia kule wachawi. Mchawi jamani hakimbiwi. Hata ukienda Ulaya unajidanganya. Mchawi ni kupambana naye. Kuna baadhi ya watu wanakimbia wachawi. Kwa hiyo mchawi anapokuchanja zile chale tochi zile, mahala popote utakapokwenda yeye anakuona. Na hata kule unakokwenda ukifika, wale wachawi wa kule wanajua huyu kule alikotoka alishachanjwa chale tochi, huyu ni mtu wetu huyu. Kwa hiyo watafanya vile wanavyotaka katika mwili wako, watafanya vile wanavyotaka katika maisha yako. Na hata ukienda kwa mganga anakuona kwamba fulani sasa amekwenda kwa mganga. Kile kitendo unapewa dawa zile, kabla ya kuzitumia yeye anaziharibu. Chale tochi ina madhara makubwa kuliko unavyofikiria. Lakini kuna wengine sio chale tochi tu, bali wamepigwa mihuri ya kichawi. Mahala popote anapokwenda anafahamika kwamba huyu tulikwisha muweza, huyu hana lolote huyu. Kwa hiyo wachawi wa huko unakokwenda watakuchezea namna wanavyotaka, kwa sababu tayari una mihuri ya kichawi. Lakini kuna wengine walipigwa bakora za kichawi, na hizo bakora ukipatia dawa huwa zinaonekana mwili mzima, kwa sababu unapopigwa zile bakora za kichawi wana namna ya kuzifanya we usizione, wanaziona wao tu. Na wale wachawi ambao katika lile eneo unalokwenda wewe, wao wanashuhudia zile bakora za kichawi. Sasa zote hizi ni chale tochi. Yawezekana ukachanjwa chale kweli, au ukapigwa muhuri, au ukapigwa bakora. Zote hizi ni chale tochi. Kila mwaka huwa tunafanya operation ya chale tochi, isipokuwa mwaka huu tu tutafanya tofauti kabisa, sio kama mlivyozoea. Na tumefanya hivyo kwa sababu tunataka tupate watu wachache ili tuweze kuwasaidia kwa umakini wa hali ya juu, kwa sababu tukiwasaidia leo 50, mwaka huu 50 na mwaka ujao tukawasaidia 50, ni bora zaidi kuliko kukusanya watu wengi halafu zoezi likatushinda. Tunataka tulifanye kwa umakini wa hali ya juu. Hiyo ni aina ya kwanza ya chale. Na wengi huwa wananijia pale ofisini kwangu, shekhe bana, mimi nimelala, nimeamka asubuhi, nimeota nimechanjwa. Nikamwambia sio kwamba ndio umechanjwa leo, zilikuwa nyingi, Mungu kakusaidia umeweza kuziona, na kuna zingine ambazo bado hujaziona. Ndivyo ilivyo. Sio kwamba siku yetu kichanjwa umeamka ndio unaziona, zimedhihiri tu, lakini ulichanjwa siku nyingi. Sasa kuna umuhimu wa operation ya chale tochi kwa ajili ya kuwasaidia watu. Lakini pia kuna chale wanga. Kuna chale wanga. Kesi nyingi mimi huwa nazipokea hapo ofisini. Shehe, mimi ninaitwa mchawi, ili hali mimi sijui hata dawa moja ya uchawi. Sijui hata dawa moja ya uchawi. Lakini anasema mimi naitwa mchawi. Kwa nini unaitwa mchawi? Kwa sababu wewe ukishachanjwa chale wanga wewe na unatumikishwa kichawi bila wewe mwenyewe kujijua. Unakwenda unaroga, unawanga bila mwenyewe kujua. Na kwa bahati mbaya unaokwenda kuwafanyia hivyo wanakuona wewe kwenye ndoto, ndio akishtuka asema fulani mchawi. Umejuaje? Nimemuona ananijia. Kumbe wewe tayari ulikushachanjwa zile chale wanga, unatumikishwa kufanya uchawi bila wewe mwenyewe kujua. Na wakati mwingine watu wanaweza wakakuchukia tu, kwa sababu siku zote mchawi huwa hapendezi katika jamii, kwa sababu tunaambiwa ukimtazama mchawi tajidu dhulmatan ala wajhihi masdulatan, Utaona kuna giza la ajabu limetanda katika uso wake. Yeye anajiona yuko kawaida, lakini watu wanamuona ni mtu wa ajabu. Wakati mwingine wewe si mchawi wala hujui uchawi, lakini umepigwa zile chalewanga, wanakutumikisha kufanya mambo ya kichawi bila wewe mwenye kujua. Na ukipata bahati unaweza ukaziona dalili. Mfano wa dalili ni kuota unapaa. Hizi ndoto mbaya kabisa, kuota unapaa. Tayari na maana wewe umesalitiwa na yule jini anayeitwa Tayara, jini ambaye wachawi huwa wanamtumia sana kupaa na ungo. Ni jini anayeitwa Tayara. Ndoto kama hizi wewe unaweza ukawa zinakuijia kama utapata bahati, basi ujue kwamba wewe kuna uwezekano mkubwa kuwa una chalewanga. Lakini aina ya tatu ya chale ni chale giza. Sasa hizi chale giza zinachanjwa na watu wa aina mbili. Yawezekana ikawa ni waganga wa kienyeji wanaofanya uganga wao kwa njia za kishirikina. Umekwenda kwa huyo mganga, kakutazama, kaona kwamba wewe una bahati sana. Sasa ili aweze kuchukua bahati yako lazima akupige zile chale giza, sawa bana, kisha yeye achukue bahati yako. Au yawezekana wewe na adui yako mmekwenda kwa mganga mmoja, sawa bana. Adui yako anajua kwamba fulani anakwenda kwa mganga ambaye mimi nakwenda, yeye anakwenda anapandilia dau, asema mimi nataka yule bwana umharibie mambo yake, yawe gizani kabisa. Ndipo pale unakwenda kwa mganga, anakuambia bwana, unatakiwa uchanjwe, anakupiga zile chale giza wewe, basi mambo yako yote yanakuwa gizani, hakuna lolote zuri utakalolifanya ufanikiwe, kwa sababu giza linakuwa linakutangulia katika kila jambo lako zuri. Hizi ni chale giza ambao hata waganga wa kishirikina wanaweza kufanya zoezi hili, na wengi mmefanyiwa hivyo. Na bahati nzuri mimi huwa sichanji. Ukiona mimi nimekuchanja na kufanyia hijama, kukutoa damu chafu, kukutoa sumu kwenye damu. Na mimi wala sio mganga wa kishirikina wala sio mganga wa kienyeji. Si tunafanya ruqya za kisheria na tunafanya dawa za kisunna kama mnavyoona. Lakini pia mchawi anaweza akakuchanja kwa lengo la kukuharibia. Ndio ile inkisi ninayoizungumza siku zote, sihrul inkis, uchawi wa kuvikwa kiza cheusi, kinakuwa kinatangulia kwenye kila jambo lako zuri. Hizi ndizo zinazoitwa chale giza. Sasa operation ya chale tochi inaziondoa chale zote hizi. Operation ya chale tochi inaziondoa chale zote hizi, inaondosha chale tochi, chale wanga na chale giza. Na watu waliotumia yale mafuta yetu ya radi waliona chale zimedhihiri kwenye miili yao, wamo humu. Lakini pia wengine waliona alama za mihuri na wengine waliona bakora katika miili yao. Hili zoezi huwa halikopeshi, ukitumia na kweli utashuhudia. Sasa siku ya leo mimi nimeandaa pisi 50 tu za mafuta ya radi ambayo ndiyo yanaambatana na zoezi la chale tochi, chale giza, chale wanga. Mafuta ya radi pisi 50 tu. Nimefanya hivyo ili niweze kuamudu watu katika kuwaendeshea hiyo operation ya chale tochi. Kwa hiyo utapata mafuta ya radi hapa. Pamoja na kupata mafuta ya radi, nitakupatia na fusho maalum, fusho maalum. Lakini pia nitakupatia kadi, utapatiwa kadi. Zoezi hili nitaanza kulifanya Jumatano ijayo. Leo utapewa mafuta yako ya radi tu, utapatiwa na fusho na nitakupatia na kadi yako maalum. Utakuja sasa kuanzia siku ya Jumatano kwa ajili ya kuendesha zoezi la chale tochi. Na hii ni tofauti na miaka iliyopita. Ni wachache sana watakaofanikiwa, ni wale watakaothamini jambo. Kwa hiyo unalipa shilingi 10,000 na kupatia kadi, na ninakujaza kwenye fomu yangu kwamba huyu tayari amekushajiandikisha kwenye zoezi la chale tochi. Kisha nitakupatia kabisa mafuta yako na fusho lako. Kinachobakia wewe ni kuja na kadi yako tu. Shehe bana, mimi nililipia zoezi la chale tochi, mafuta yangu haya hapa, fusho langu hili hapa, nimekuja kwenye operation yenyewe. Mimi nitakufanyia operation. Usidharau na wala usipuuze. Zoezi hili ni muhimu kuliko unavyofikiria. Tutakufanyia operation ya chale tochi, utaziona chale, utaiona mihuri, utaona bakora unazochapwa. Sasa hapo utakuwa huru wewe.
Tena naweza tena ni tumepanga, tumejadiliana ya kwamba tukishakufanyia hivyo tutakufanyia na kinga pale pale, manake tena wasije tena wakakuchanja kwa mara nyingine, tutakufanyia na kinga. Sasa kabla hatujagawa zile wardi kandi na kabla hatujaingia katika dua, mimi nataka watu 50 tu ambao wamejaliwa shilingi 10,000, tutawaandikisha hapa, tutawapatia kadi na watapewa mafuta yao ya radi pamoja na fusho. Jumatano tutaanza kukutana nao inshallah. Tufanye zoezi hilo haraka. Shehe, chukua kabisa hiyo.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.